Na niko na furaha katika hii bunge yetu ya mwananchi ya Jacaranda. Usiku wa manane wameng'eke ng'eke, wamesema Raila ho, wamesema baba hii, baba huyo, baba amenyanyasa, baba amefanya nini, baba amedhulumu, baba amedhulumu mtu. Wewe amedhulumu kwako, ama kama umedhulumu kwako wewe, kama huwezi lisha watu wako, ambia baba wewe utafute kazi ama ya mjengo. Sana sana mtafika kwa mada tena.
Orengo.
Mr. Speaker, Raila alitoka na hii nchi mbali, manake yeye ndio amekalia sisi mpaka naweza ongea sasa kama usiku wa manane. Mwingine ukimpinga ungekuwa na ngeke ngeke hapa. Ukimpinga ungekuwa na ngeke ngeke.
Orengo ameenda State House.
Unampinga sasa ungekuwa na ngeke ngeke unapiga. Wewe pinga tu utatoka mbio siku moja wewe.
Orengo ameenda State House.
Raila, tupendaneni. Mambo ya siasa tuweke mbele. Kama uko na kiongozi wako, enda kwa kiongozi wako, sifu kiongozi wako, kaa na yeye na mkae pamoja, umsifu na umpatie kura siku zijazo. Tutaki kuona madoadoa ati ulikuwa kule, wewe ulikuwa kule, ulikuwa kule, hiyo hatutaki kuona. Hata ukiwa na Gachagua, hata ukiwa na Gachagua, tafutia Gachagua kura. Ukiwa na Tembea, tafutia na Tembea kura. Ukiwa na, lakini kuna mjamaa anatusi Ali Hassan Joho. Anaitwa nani, Mr. FAROUK KIBET. FAROUK KIBET. Hivi kama usiku wa manane.
Order members, order members, order, order.
FAROUK KIBET. Kila mara unatusi Ali Hassan Joho na kigogo, huo ni kigogo wa pwani, ni ya wanapwani. Wacha sasa niongee Kiswahili sanifu sasa. Kigogo ya wanapwani kule. Sasa hii alikigogo ati wewe leta kichwa yako hiyo kubwa, ati unataka kutusi Ali Hassan Joho. Unajua Ali Hassan Joho kweli? Maana unamjua kweli? Ni mwenye leo, kesho tuko na Ramadhani. Mimi kama Muislamu tutasherehekea huko. Tuache.